Tunayemwamini, tusaidiane kuondoa wahalifu. Tunapata taarifa sisi chache chache tunazozifanyia kazi hazitoshelezi, lakini nyinyi hapa mliopo hapa, nyinyi mnajua mengi. Mkitulisha tunavifukuza vyote hivi vitoto vinaenda vinahama maeneo yetu. Tunatumia gharama nyingi sana, mbali ya hiyo gari niliyosema ambayo tunaileta huku, lakini vile vile tuna kodi mpaka bajaji. Sasa hivi wahalifu wengi wakiona bajaji wanaogopa, hawaamini kama ni bajaji bajaji au bajaji polisi. Lakini hii mambo ya kulala kimya alafu uhalifu unatokea hamtoi taarifa, basi bwana tutafanyaje? Uhalifu unatokea mnawajua, hamsemi, mpaka tutumie nguvu nyingi ndio tuje tuwapate. Kwa kweli hamtutendei haki. Naomba sana mjitahidi sana kutoa taarifa za wahalifu kwenye kaya zetu. Hao watoto tunaishi nao, hao watoto ni wajomba, washangazi zetu, wa kaka zetu, watoto wetu. Wakati mwingine ni watoto wa majirani zetu, na jirani anawalea wale watoto, jirani yako anawalea wale watoto, aidha anafaidika au afaidiki, ni mjinga tu, anaona uhalifu ni kama tu sehemu ya maisha, inategemea na busara yake na upe wake ulivyo. Basi unakuta maisha yanakwenda, lakini ni kigenge cha wahalifu kiko pale. Lakini wewe kwa sababu ni jirani yako unaona aibu kusema na kuomba. Yakitokea mazingira kama hayo, panda daladala, panda bajaji, panda gari lako, njoo ofisini tukae wawili. Huwezi, nenda kwa kiongozi mwingine yote wa serikali, wengine wako hapa ndio wamekaa hapa. Nendeni waambieni, tutakuja kusemezana. Hawatawataja nyinyi, yeye atakuja kuitoa taarifa kwa polisi kama yeye, na atataka mrejesho kutoka kwetu. Haya mambo yanawezekana. Tukinyamaza hatujisaidii sisi wenyewe, tunaangamiza taifa letu. Angalia hili eneo la Toangoma, kwa wale ambao wanafuatilia kwa karibu, tunatumia nguvu nyingi sana kukesha. Tunakesha kwa sababu yenu. Wahalifu ni wachache, msije mkafikiri wahalifu ni wengi, ni wachache na hawatushindi. Tatizo letu hatuna ushirikiano baina yetu sisi wenyewe kwa wenyewe. Sisi polisi tutafanya kwa nafasi yetu. Wale tunaokutana nao usiku watakuwa mashahidi. Wale ambao hatukutani nao usiku wanaweza wasinielewe ninachokisema. Lakini sisi tumekuwa tukileta, tuna magari mawili, lakini kila siku lazima gari moja ije Toangoma. Tunakata ngapi? Tunakata 10 na mitaa kadha wa kadha, 50 na ngapi? 57, 67. Sasa gari moja lazima lije Toangoma. Kwa nini? Eti kwa sababu huku uhalifu ni mkubwa. Kwa nini uhalifu mkubwa? Ina maana hata sisi viongozi wa kada mbalimbali kuanzia shina na kuendelea tuna usapoti ule uhalifu. Yaani hiyo ni obvious. Yaani hata mkikataa, mkisikitika, lakini ndio uhalisia. Ni watoto wadogo wadogo sana. Yaani karibu kila mtu hapa ana mchango wa katoto kake. Kwa lika letu sisi tulioko hapa, kila mtu ana uwezo hapa tulioko hapa ndani kuwa na katoto kahalifu. Sasa tuliokaa hapa sisi ni wazazi wa wahalifu. Kweli tunaweza tukakubali hiyo? Kwa sababu hakuna mtu mwenye umri wa waliomo humu ambaye ni mhalifu anatoka na mapanga na visu, hayupo. Wanaofanya haya mambo wote ni wale tuliowazaa, ndio wanaotukimbiza. Alafu tunakubali, alafu tunajiona tuna akili, tuna busara, tunatakiwa tuheshimike. Nisipokuheshimu unakasirika, unaniona mimi mbaya. Hapana. Yaani wewe unaonekana hivyo kwa sababu wewe mwenyewe umeamua kukaa kwenye kundi hilo. Ni watoto wetu jamani, tuchukue hatua. Haiwezekani vitoto vidogo vidogo eti vikawa vinatutesa hatulali au vinatuvurugia uchumi wetu.
Uchumi kwa msingi kwamba una vitu vyako ndani vinaparaganyishwa, unaanza upya. Baada ya kufikiria mambo mengine ya msingi, unafikiria mambo ya kununua vitu vile vile ulivyonunua bila sababu yoyote. Haiwezekani. Kwa hiyo nawaomba sana tuchukue hatua za kuhakikisha kwamba majukumu yako kwenye kipengele cha ulinzi na usalama unayatekeleza ipasavyo.
Majina yangu naitwa Betha Minga, ni afisa tarafa wa tarafa hii ya Mbagala. Nikiwa kama afisa tarafa, jukumu langu la kwanza ndani ya tarafa ni kuhakikisha kwamba ulinzi, usalama na utulivu unaimarika ndani ya tarafa. Kwa kulizingatia hilo, tukaona baada ya kukaa na wenzangu, tukaona kwamba ni vizuri kufanya kikao kazi na mabalozi wote katika tarafa yetu ya Mbagala. Lakini kwa kuanzia sasa, leo tumeanza na kata ya Toangoma ambapo tumekutana na mabalozi pamoja na wajumbe wao pamoja na serikali nzima na wenyeviti wote wa serikali za mitaa. Tuna mitaa takriban 14 ili kuweza kuangalia ni namna gani tutaweza kuimarisha usalama katika maeneo yetu. Na kikubwa tumekubaliana kwamba kwa mujibu wa sheria ndogo ya halmashauri juu ya ulinzi wa umma, ni jukumu lao la kimsingi kama viongozi kushiriki katika masuala ya ulinzi shirikishi. Hivyo basi, baada ya kikao hiki watatoka na kwenda kuhakikisha kwamba kila mtaa unakuwa na ulinzi shirikishi. Ikumbuke kwamba hivi karibuni kumekuwa kuna matishio ya Panya Road na kumekuwa kuna baadhi ya taharuki kubwa kwamba Panya Road huku na kule. Sasa kupitia viongozi hao, kwa sababu hao vijana ambao wamekuwa wakisumbua jamii wako ndani ya jamii yetu. Kwa hiyo kupitia viongozi tunapowapa hii elimu juu ya kuimarisha ulinzi katika maeneo yao, itasaidia sana kuweza kuondoa na au kupunguza kabisa hili tatizo katika mitaa yetu, na hivyo basi kuifanya jamii yetu kuwa salama na tulivu na uzalishaji mali uweze kuendelea ili wananchi kuishi kwa amani na kuondoa taharuki yoyote. Kwa hiyo huo ndio msingi wa kikao chetu hiki ambacho tumekifanya katika eneo hili la Toangoma, na Toangoma ni moja ya kata kubwa sana katika tarafa ya Mbagala, na ndio maana tumeanza na Toangoma. Toangoma ni kata ambayo ina mitaa 14, ndio kata ya kwanza kwa ukubwa katika tarafa yetu ya Mbagala. Hivyo basi tukaona kwamba ni vizuri tukaanza na kata hii. Kwanza ni kata ambayo iko pembezoni, ulinzi ukiimarika huku pembezoni ni rahisi sana hata pale katikati Kibonde Maji, Mbagala Kuu, Chalambe kuwa salama.
Naitwa Oswin Henry Mkinga, mimi ni mwenyekiti wa wenyeviti wa serikali za mitaa wilaya ya Temeke, kwa maana ya kwamba mimi ni mwenyekiti wa wilaya. Nashukuru sana tumekuwa manispaa ya Temeke na wilaya ya Temeke na mfululizo wa vikao na mikutano yenye dhima mbalimbali hasa kwenye maeneo ya ulinzi na usalama. Hiki kipindi tulichonacho ni kipindi kigumu. Kuna vitu kama panya road na vitu vingine ambavyo tunaweza kuvidhibiti tukiamua. Eti unasikia mwenyekiti au kiongozi anawaambia wananchi ikifika saa 12 jioni msipite huku watu wanakaba. Kiongozi ana concede kwamba tusipite huku tunakabwa. Maana yake ni nini? Viongozi lazima tusimame imara, tumsaidie Mheshimiwa DC, tumsaidie mkuu wa mkoa, tumsaidie Mheshimiwa waziri mwenye dhamana za ulinzi, lakini tumsaidie Mheshimiwa Rais kama ambavyo yeye anasimama kwa ajili yetu sisi sote. Kwa hiyo mimi nitoe wito kwa wananchi wote wa Temeke, tujitahidi sana kushiriki swala la ulinzi.